Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Haya majanga yote yanayojitokeza, watoto wa mitaani, mara ulawiti, mara watoto wanaingiliwa. Sasa hivi mimi naweza kusema wanaume wanaharibu dunia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu swala la kusikia mtoto ameingiliwa kinyume na maumbile ni mwanaume huyu ambaye amefanya hiyo shughuli kubwa ya namna hiyo, sio mwanamke, ni mwanaume. Nasikia mtu ana ulemavu wa akili amelawitiwa, aliyemuingilia huyo ni mwanaume, sio mwanamke. Kwa hiyo kuna tatizo kubwa hapa ambalo haliko sawa sawa. Kwa hiyo wanaume tunaomba msimame, mtetee familia ili Mungu naye aisamehe hiyo dunia, kwa sababu adhabu itakapokuja sio ya mtu mmoja.
Ina nafasi kubwa kwenye jamii. Binadamu wote wanakaa huku wanaenda kwenye ibada, na huko kwenye ibada tunakutana na watu mbalimbali. Sisi tunaamini sehemu muhimu sana ya kuweza kutoa taarifa ili kuhakikisha kwamba vitendo vya ubakaji na ukatili dhidi ya watoto vinaondoka kwenye mazingira yetu tunaoishi.
Baba, simama katika nafasi yako, ushughulikie majukumu yako. Badala yake sasa unaweza kumletea alama kwamba mtoto umemwachia ametoka, amefanya hivi, wewe ulikuwa wapi? Kwa hiyo hii ni nafasi ambayo tunatakiwa tuitumie, na tutumie tukielewa, tufahamu wazi kwamba wewe mwenyewe ikiwa ni mchipuko, basi na huyu mwanao nao atafanya nini? Ndio manake wewe unaingia ndani saa 6 usiku, yeye atafanyaje? Eh? Hayo sio pengine sio mwenyewe tayari tumeshaanza kuona hivyo, lakini hebu anza wewe mwenyewe. Kuona unaingia ndani saa 2 na nusu pale kutoka msikitini, unaingia ndani unatafuta yuko wapi mwanangu? Utajua alipokwenda, naye baba atajua kwa baba ananifuatilia. Lakini wewe mwenyewe ndio hivyo.
Yote, kwa sababu dini kama ni ya Kikristo, kama ni ya Kiislamu, unajua wewe dini, basi asili yake watu wasiachane, watu waishi vizuri, maisha yatulie. Lakini sasa tukiacha mafunzo ya dini yanafuatia ni yepi? Wazazi kuacha wajibu wao, kusimamia ndoa za watoto wao, kukosekana subira na uvumilivu katika ndoa, mawalii kuacha wajibu wao na kuwaachia akina mama kuwa wasimamizi wa ndoa za watoto wao. Tulisema mwanzo kule mwanamke hakuachiwa kutoa talaka kwa sababu anatawaliwa na hisia zake, anaamua kwa hisia zake na mihemko yake. Kwa hiyo leo kwa kila tatizo la ndoa linarudi kwa mama, baba hana habari nalo na maami na wengine wanaume katika familia na katika ukoo, atamwambia asikupiga wala asikutese, wewe una kwenu, baki hapa, akupe talaka yako.
Wanaoa na wanaolewa wanajua kuoa tu pale, lakini namna ya kuachana asilimia kubwa hatujui, na ndio madhara mengi au sasa matatizo mengi ya talaka za kiholela holela, kwa sababu kama tulivyosema kwenye Qur'ani umezungumza utaratibu wa talaka na namna gani itolewe talaka na anaachwa afanye nini na anayeachwa afanye nini. Lakini bila shaka au kwa katika uhalisia unaona mtu anaachwa anatoka na kwenda zake kwao. Ukitofautisha zamani na sasa kuna tofauti kubwa. Zamani wazee wetu walipojua nini namna ya kuacha, ulikuta talaka haziachiwi, ndoa hazikatiki rahisi rahisi, kwa sababu kuna mifano hai ya wazee wetu wanatuambia kwamba mwanamke kaachwa na mume wake, anakwenda nyumbani, basi mzazi anamrudisha mtoto wake kwa mumewe mpaka mume aje atoe sababu za kumwacha mke. Leo hakuna hivyo. Leo akiachwa mwanamke, siku ya pili unamwona baba na mama wanakwenda kwa mume kule, kama mume yupo hayupo, vyombo vitachukuliwa, wanarudi nyumbani. Sasa sijui kama huu ni utaratibu wa uhalisia au tunafanya kwa sababu ndio tumezoea. Sasa hii inaonyesha kwamba bado elimu sasa hivi hakuna.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.